Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, katika halaka ambayo tuko nayo tuendelea nayo, ilikuwa tuko kwenye nguzo ya tano min arkani iman. Narejelea ili isije watu wakatoka nje ya maudhui yetu tukakosa kujua tulitokea wapi tuenda wapi. Bado tuko kwenye nguzo ya tano na tulieleza ashratu saati sughra kwa ufupi sana, na tukasema kwamba tutaanza ashratu saati al-kubra, na tulianza mukaddima katika wiki zilizopita. Allah tabaraka wa taala akatusimamisha kwa muda, kwa sababu ni Allah tabaraka wa taala ndio aliyetusimamisha, na tukataja alama 10 kubwa za kiyama ambayo tulianza kumwelezea ad-Dajjal. Na leo biauni Allah taala, ndugu zangu katika iman, tuwe pamoja, tusikilizane pamoja, tuzijue zile ausaf za Masihi ad-Dajjal. Ad-Dajjal hili ni jina la lugha ya Kiarabu na ni mubalagha, na maana yake inatokamana na neno ad-dajlu, manake ni uongo. Tukisema ad-Dajjalu ni muongo mno, ni muongo sana. Yani ni kiumbe analetwa, ni mtihani kama tulivyoeleza siku za nyuma. Lakini pamoja na mitihani ambayo kwamba atakuja nayo huyu bwana, tufahamu ya kwamba ni Dajjal, ni muongo, kadhab, ni muongo. Hadithi ya Nawas ibn Sam'an radhiallahu anhu qala, hadithi inatoka kwa Ibn Sam'an, An-Nawas ibn Sam'an radhi za Allah zimfikie, asema dhakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata ghadatin dajjala, mchana mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwelezea Dajjal, fakhaffadha fihi wa rafa'a, akamwelezea Dajjal kwa makubwa yake na madogo yake, yani akampamanua kikweli kweli katika kumweleza Dajjal. An-Nawas ibn Sam'ani katika hadithi hii asema hatta dhanannahu fi taifati an-nakhl, alipokuwa akimwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tulidhania sije kama Dajjal yuko nyuma ya mitende huko, kwenye mitende huko nyuma, yuko around hapa. Asema thumma sarafna min indi rasulillah, yani alivyoelezea Mtume kwa ukali na utisho, sisi tukaondoka, tuliondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ruhna ilayhi, kisha tukarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema fa'arafa dhalika fina, Mtume alilijua hilo kwetu sisi kwamba sisi tulibabaika, tuliogopa, tulipata utisho. Faqal, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ma sha'nukum, muna nini nyinyi, jambo gani la wasumbua? Masahaba wakamwambia Mtume, qulna ya Rasulullah, tukasema ewe Mtume wa Allah, dhakarta dajjala ghadatin fakhafatta fihi wa rafa'ta, umemtaja Dajjal kwa makubwa yake na madogo yake, yale mambo ambayo yatatukia wakati wake, kiasi cha kwamba tulipata babaiko. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa awaelezea masahaba zake na kuelezewa sisi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu sifa ya huyo Dajjal. Na Mtume alishaweka wazi sifa zake na alijua kwamba itafikia wakati kutakuja watu ambao watakuwa ni wabunifu. Nasikia kwamba kuna watu wanasema Dajjal yashapatikaniwa Tanzania, kuna Dajjali huko. Hao si, huyo si Dajjali, Masihi Dajjal. Hao ni katika wale Dajjaluna, ni wengi. Kaldaniyuna nao walikuwa wakisema kwamba ad-Dajjal ni an-Nasara, ni ad-Dajjal, lakini kulingana na ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna hadithi miongoni mwa hadithi, hakuna hadithi ndefu kama hiyo katika Sahih Bukhari kama hadithi iliyokuwa inazungumzia al-Jassasa, Na inamzungumzia Masihi Dajjal. Kina Daru Tamimi walipozama kwenye jahazi mpaka wakaenda wakaonana naye Masihi Dajjal, yupo mpaka sasa yupo, lakini asubiriwa wakati wake ufike afunguliwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akasema, ghairu dajjali akhwafuni alaikum, mimi kinachoniogopesha mimi sio Dajjali peke yake. In yakhruju ana fikum, huyu Dajjali akitokea na mimi niko pamoja nanyi, fa ana hajiju dunakum, mimi ndio nitapambana naye, mimi ndio nitakuwa hoja, nyinyi mtakuwa hamna dharubu yoyote. Hasa sasa atokee kama leo, kama leo atokee, Mtume hayuko. Subhanallah. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in yakhruju walastu fikum, na akitokea Dajjali na mimi sipo pamoja nanyi, nishaondoka, famruun hajiju nafsi, kila mtu atajitolea hoja yeye mwenyewe, atapambana yeye mwenyewe. Akaanza kumsifu akasema, innahu shabun qatat, huyu Dajjal ni kijana, shabu ni kijana, qatat ja'du sha'ri, yani ana nyele za kipilipili, nyele zile ngumu. Ainuhu tafia, jicho lake moja limezibika. Jicho lake moja, ulama wanasema jicho lake moja limezibika, kutafsiri hii hadithi limezibika, na moja lile ambalo linaona ni bariza, limejitokeza nje. Sarifisha vile alivyo, moja halipo, la upande wa kulia na la kushoto limetokea. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba pia ameandikwa kwenye bapa lake la uso herufi tatu, kafu, fai na ra, kumaanisha kafir au kafara, amekufuru, au kufurun, pia ana ukafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi hii, kaanni ushabbihu bi'Abd al-Uzza ibn Qatan, huyu Masihi Dajjal kana kwamba mimi namfananisha na bwana aitwaye Abdul Uzza ibn Qatan. Kuna ikhtilafu za wanachuoni katika kueleza hadithi hii nyingi sana, lakini huyu Abdul Uzza ibn Qatan jina lake anaitwa Abdul Uzza ibn Qatan ibn Amr ibn Jundubi ibn Maliki, ni mmoja katika watu wa Waarabu, na huyu alifariki kabla Uislamu, tangu jahilia, lakini zile sifa zake, au aliupata Uislamu lakini alikufa kwenye ujahili. Sasa yale maumbile yake Mtume alikuwa anataka kuwafananishia masahaba zake ili waione ile image ya Masihi Dajjal kwa ukaribu, wamtambue ni mtu gani. Akamtaja huyo Abdul Uzza ibn Qatan. Katika hadithi nyingine kuna bwana alikuwa anaitwa Ibn Sayyad, huyu naye ana habari zake, insha Allah taala tutakuja tuzielezee biaunillahi taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mimi namfananisha Masihi Dajjal na Abdul Uzza ibn Qatan. Huyu bwana atakapokuja, yoyote atakayekutana naye, falyaqra man adraka minkum, yoyote atakayekutana na Masihi Dajjal miongoni mwenu, falyaqra fawatiha surat al-Kahfi, basi asome mwanzo wa suratul Kahfi. Kwa maana mbili. Kwa maana ya kwanza ni hadithi ya Abu Umama, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya kwamba mwenye kutaka kulindwa na fitna za Masihi Dajjal asome mwanzo wa suratul Kahfi. Riwaya nyingine ikasema mwisho wa suratul Kahfi. Tuko pamoja ikhwa? Tuko pamoja? Narejelea tena haya maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man adrakahu minkum, yeyote atakayekutana naye miongoni mwenu, falyaqra, basi asome fawatiha suratul Kahfi, mwanzo wa suratul Kahfi. Nikasema hapa pana maana mawili. Ya kwanza, tunarudi kwenye hadithi ya Abu Umama, Mtume alipokuwa anatuambia mtu yoyote anayetaka kulindwa na fitna za Masihi Dajjal asome mwanzo wa suratul Kahfi. Kuna riwaya inasema thalathu ayat na kuna riwaya inasema aya 10 za mwanzo wa suratul Kahfi. Ukisoma utalindwa na fitna za Masihi Dajjal, kwa maana ya kwanza. Na kwa maana ya pili, Muislamu akibahatika kuonana naye siku hiyo, basi aisome immediately, wakati ule ule asome mwanzo wa suratu Al-Kahfi.
Atalindwa na zile fitna za Masihi Dajjal. Kwa kweli sisi tunatakiwa tumwombe Allah atulinde na fitna za Masihi Dajjal. Mimi nina wasiwasi sana, lau atatokezea leo na imani zetu hizi za peni mbili, wallahi sisi sote tumfuata Masihi Dajjal. Ile dua ambayo tumefundishwa kwenye atahiyat, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Hizi dua ni muhimu sana ahiba, kwa sababu ana fitna kubwa sana, na hadithi twende nayo tutajua hiyo fitna yake ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyo bwana akija, fa'atha yaminan wa atha shimala, atafanya uharibifu kuliani na kushotoni. Innahu khariju min khullati baina Sham wal Iraq, atatokea kati ya Sham na Iraq. Hadithi nyingine imetaja hapa mahali ni Asfahani au Asbahani. Na Asbahani sasa hivi kwa maisha haya ya leo, Asbahani ndiyo mahali ambapo pana Mayahudi. Na Mayahudi ukiwatizama kwenye ibada zao, Mayahudi ukiwatizama kwenye ibada zao huwa wana kitu wanaita, wana kitu wanakieka kwenye ibada zao, huwa kuna jicho moja. Zile ibada za pyramid, kuna ile pyramid wanaita harim Waarabu, utaona kuna jicho moja. Sasa Mayahudi kwenye imani yao wanaamini kwamba kutakuja kiumbe atakuja kuiokoa dunia ambaye ndio Masihi Dajjal. Wao Mayahudi wanaamini hivyo. Na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huko mbele itakuja kutueleza kwamba hao Mayahudi watakuwa wafuasi wa Masihi Dajjal. Ndugu zangu katika imani, hadithi ikaendelea, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndipo nitakaposimamia kesho tuje tuendelee biaunillahi taala. Masahaba wakasema, kulna ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, wama lubthuhu fil ard, ataketi muda gani katika ardhi? Huyo mtu kama ni muovu namna hii anatisha duniani, ataketi kwa muda gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema arbauna yauman, ataketi siku 40. Ataketi siku 40. Yaumun kasana, siku ya kwanza itakuwa kama mwaka ya kwanza. Ya pili, wa yaumun kashahr, siku ya pili itakuwa kama mwezi. Siku ya tatu, wa yaumun kajumaa, siku ya tatu itakuwa ni sawa na wiki. Wasairi ayamihi, na masiku mengine yatakuwa ka ayamikum, kama masiku yenu haya ya kawaida. Ulama katika tafsiri wanasema ile 40 unaichukua, si Mtume amesema 40 yauma, siku 40, chukua ile 40, toa siku ya kwanza, toa siku ya pili, toa siku ya tatu. Siku ya kwanza tumesema kasana, kama mwaka, ya pili kashahri, kama mwezi, ya tatu kajuma, kama wiki. Sasa ukihesabu hizi siku tatu ni mwaka mmoja, mwezi mmoja na wiki. Tuelewana? Alafu uchukue zile siku 37 uzifanyie addition tena, uzifanyie idhafa. Hiyo ndio siku ambazo ataketi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba huyu bwana ataketi takriban mwaka mmoja miezi miwili na siku 14. Allah tujalie kwa hayo, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah taala kesho tutakuja kuimaliza hadithi insha Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.